Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Yes, karibu tena kwa ajili ya kupata kile kilicho bora. Sasa kipimo cha IQ ni njia pekee inayoaminiwa kumpima uwezo wa akili za mtu, ambapo kwa kawaida binadamu wengi wana IQ kuanzia 90 mpaka 110, lakini watu wachache sana wana IQ level ya kuanzia 140 na kuendelea. Pia wapo wanyama ambao wametambulika kuwa miongoni mwa wanyama wenye akili zaidi duniani kutokana na mienendo yao. Utafiti uliofanywa na Chuo Kikuu cha New York Marekani umegundua wanyama wenye akili karibia na binadamu, ambapo utafiti huo ulionyesha jinsi gani mazingira wanayoishi yanawafanya kuwa wenye akili. Hawa ndio wanyama 10 wenye akili zaidi duniani. So nitakutajia listi ya wanyama 10 ambao wenye akili nyingi duniani. Wa kwanza, tembo. Tembo wana akili kubwa kuliko wanyama wote wa ardhi, yani nchi kavu. Tembo wana uwezo wa kutafuna majani yakawa dawa, kuanzisha uchungu wa kuzaa, kutambua vitu vyenye kioo, kuigiza sauti mbalimbali na kutumia vitu mbalimbali kwa matumizi sahihi pasipo kufundishwa. Pia ndio wanyama pekee wanaoweka msiba pale mwenzao anapokufa. Yes, sasa hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanapatikana kwa tembo, japo mengi. Wa pili ni pweza. Ana uwezo wa kutoroka akikamatwa na kufungiwa kwenye mzingile au maze. Ana ubongo mkubwa kuliko wanyama wote wasio na uti wa mgongo, lakini pia wana uwezo mkubwa wa kujua maadui. Ndio mnyama pekee wa kundi hilo kwa kutumia zana hujibadili kukwepa maadui. Mfano mzuri ni pweza. Pweza Paulo alitabiri Hispania kuchukua kombe la dunia mnamo mwaka 2010 katika nchi ya Afrika Kusini. Watatu ni njiwa. Ana uwezo wa kutambua herufi zote 26. Ana uwezo wa kurudi nyumbani hata akiwa kilomita 100. Kutokana na nyumbani ndio sababu walikuwa wanatumika kutuma ujumbe kwa wauza madawa ya kulevya. Pia wanatumika kuuza madawa hasa magerezani. Wanne ni mbwa. Ni marafiki wakubwa wa binadamu, ambapo mbwa wa kawaida ana akili sawa na mtoto wa binadamu mwenye umri wa miaka 2, na wana uwezo mkubwa wa kunusa harufu, kujilinda na kujifunza kutoka kwa binadamu. Namba 5 ni panya. Ana uwezo wa kuhesabu, kutambua muda, kuwasiliana wenzake na kwa kuwa na uhusiano mzuri na binadamu kama anafugwa. Wa sita ni sokwe. Ana uwezo wa kujifunza kutamka baadhi ya maneno, kuwasiliana wenzake, kutumia vitu kwa matumizi yake sahihi, na huwa anaumia pale mwenzake anapokufa. Namba 7 ni nguruwe. Wanatunza kumbukumbu kwa muda mrefu, wana uwezo wa kuwasiliana na wenzao na ndio wanyama pekee au pia mnyama pekee msafi zaidi katika wanyama wanaofugwa. Imekaaje hiyo? Japo mtaani tunaona nguruwe wanakuwaga wachafu sana. Hii yote kutokana na mazingira ambayo wanafugwa. Ya nane ni nyangumi. Ndio mnyama mwenye ubongo mkubwa zaidi kama ilivyo pombo. Nyangumi anaweza kuwasiliana na wenzake na kwa sauti mbalimbali na kujifunza pia. Wa tisa ni kasuku. Anaweza kujifunza maneno, herufi na namba. Uwezo wake wa akili unafanana na binadamu wa miaka 4. Na mnyama wa 10 ambaye pia wa mwisho kabisa kwa siku hii ya leo ni pombo. Hawa kwa lugha ya Kiingereza wanafahamika kama dolphins. Ni wanyama ambao binadamu huwatumia kutatua matatizo mengi, hususan ya baharini. Akili ya pombo ni kubwa kama miili yao, huonesha hisia mbalimbali, hujifunza vyema kabisa kutokana na mazingira yao. Nusu tu ya akili yake hulala, nusu nyingine ikiwa macho yake kukabiliana na tishio lolote ambalo linatokea mbele yake. Thank you sana kwa kuwa nami kipindi chote. Mimi naitwa Bdazzo. Nakukumbusha tu kama bado hujasubscribe, chini ya video kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele ili ujihakikishie kuwa mwanafamilia wa Bdazzo Media ili upate mpya kila siku kutoka hapa hapa headquarters za Bdazzo Media. Thank you sana. Bye bye.